Tuko na shabiki wa Simba hapa, namuona yupo ana huzuni sana. Vipi kaka?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwa kweli mimi niko kinyonge sana.
Mbona kinyonge sana?
Namshukuru Mungu. Kwanza niseme namshukuru Mungu tumepata pointi moja hiyo. Kwa sababu wachezaji hatujasikia majeruhi wala mtu yoyote kuumia. Jambo la kumshukuru Mungu tumepata hata pointi moja hiyo. Lakini tu kitu cha kwanza naomba tu wachezaji wetu wana Simba tusikate tamaa. Tuendelee kupambana, tuendelee kuwapa sapota kwa sababu huu ni mpira. Hata pointi moja tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Huu ushindi wa leo una maana gani kwenu mashabiki wa Simba?
Huu ushindi huu. Ushindi mzuri tu kwa sababu huwezi ukasema ushindi labda ni bahati mbaya tuanze kunyoshana vidole kusema mtu fulani mbaya. Hii ni swala la kushikamana, kupambana, tusiwakatishe wachezaji wetu tamaa, tupambane kwa sababu kwanza mchezo ndo unaanza. Sio kwamba labda ndo tuko nusu ya pili ya msimu watu waanze kukata tamaa. Hapana, tuendelee kuipambania Simba yetu. Tuendelee kupambana, tuipe moyo timu yetu. Tusianze kunyoshana vidole kwamba labda mtu fulani mbaya, mtu fulani kafanya hivi. Hapana. Tuendelee kuwapa moyo wachezaji wetu. Wachezaji wetu bado ni wazuri, afu bado ni vijana vile. Sasa tukaanza
Mchezo leo umetamatika, unaonyesha kwamba umewatoa jasho sana. Hii inaashiria nini tarehe 19 mkikutana na wapinzani wenu Young Africans?
kututoa jasho sisi hiyo tarehe 19 sasa. Hiyo tarehe 19 hiyo. Sasa hiyo sisi ndio hatuiogopi hiyo. Hiyo tarehe 19. Kwa sababu tarehe 19 ukiangalia hata sisi inatoa jasho, lakini sio kwamba labda mimi sisi tuanze kupewa penalty, si kufanya nini. Si umeona mchezo wenyewe ulivyochezeka. Penalty ya kwetu ya halali, sio mpaka wacheze pungufu kama wenzetu. Sisi tunapambana. Tunamshukuru hata pointi moja, kwani wenyewe na wenyewe watakuja kupata sare. Mechi bado ni nyingi. Lakini tarehe 19 waje kujidanganya tarehe 19 hiyo. Na sisi tunawasubiri kwa hamu kwa sababu sisi kwanza tuna kinyongo nao. Wametufunga sana. Lakini wasije kaja na matokeo kwa sababu kusema Simba ni mbovu. Sisi tuna vijana wapambanaji. Hii imetokea ni bahati mbaya. Tunaomba tuongozi uendelee kuangalia mapungufu ya wachezaji wetu basi.
Kipindi unakuja uwanjani ulitegemea kwamba mtatoka kwa hii suluhu ya goli mbili?
Aisee, sikutegemea. Sikutegemea, lakini tibidi nikubali. Kitu kimeshatokea huwezi kukirudisha.
Unahisi makosa yametokea wapi sasa?
Hapana
Wachezaji au kocha mwenyewe mfumo wake alivyokuwa ameupanga?
Kamara ni golikipa wetu mzuri, wala hatuwezi kumnyoshia vidole kwa sababu mechi tu moja hii. Kweli hii goli ya pili haitoka, basi tukubali tu, tuendelee kumpa moyo, tusianze kumnyoshia vidole. Bado tunamhitaji, tunampenda. Ila viongozi tunawaomba wasije kumweka Manula.
Kwa nini Manula?
Manula pana. Sisi Manula kwa kweli sisi hatuko naye kabisa. Tunaomba tu viongozi, ila sisi ndo tunajua wasije akatuwekea Manula golikipa wetu, waanze kumtoa golikipa wetu kwenye njia. Hiyo kwa hatutaki. Yaani kuweka Manula sisi kweli washabiki watatufukuza. Huyo huyo Musa Kamara tuendelee kumpa moyo. Naombeni viongozi wa Simba sio akamweka Manula hata siku moja. Najua ubingwa tutapata tu. Lakini swala la Manula tunaombeni viongozi. Hata moyo hiyo atusikilize. Manula asipange kwenye timu yetu. Hata kama Kamara ametoa draw ni golikipa. Kwani amefanya mangapi juzi na Libya? Si amefanya vizuri. Kwa hii mechi yote tuanze kumnyosha vidole. Tunaomba tu viongozi wa Simba Manula sio akatuweka golini. Hata kama golikipa wetu ametoa sare ndo la kwanza hilo.
Unahisi hayo madhaifu unayoyaona kwenye upande wa wachezaji yanaweza kuwa yanasababishwa labda na arrangement ya viongozi katika timu ya
Hamna. Sisi sasa tukaanza kusema si viongozi wana shida. Huko kwenye hivyo vitu kwenye mpira kawaida. Ni kawaida, ni kawaida kweli. Lakini kwa sababu anze kumnyosha kiongozi kwa ajili ya kutoa sare. Timu tunaiona.